Ae ae. Dumu Chama cha Mapinduzi! Hii ndo kaskazini bwana. Hii ndo kaskazini. Ukitaka ufurahi kaskazini ulete hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa jimbo la Tumbatu, ukiwa pia ni waziri wangu wa tawala za mikoa na idara maalum, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tumbatu, Mheshimiwa bosi wangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa sana wananchi wa Jongowe, salamu alaikum. Mimi si msemaji, isipokuwa kuna maagizo tu ya serikali nayatoa,
Sema tutapokea hayo.
lakini risala imesema mimi ni mara ya kwanza kuja, mara ya kwanza tangu kuwa mkuu wa mkoa, lakini kihistoria mwaka 61 nilikuja hapa kuipigia kampeni chama cha Afro Shirazi, kumpigia kampeni mwakilishi wa Afro Shirazi
Na akashinda.
nikiwa na kikundi cha Yasu. Wazee wanaweza kukumbuka. Agizo la kwanza, nimesikia kuna kauli watu wa Jongowe mnasema mtapasua bomba, bomba la maji, wapinzani. Mnachosema sasa hivi mnalalamika, si kuna mashehe wenu wamekamatwa hawatoki, na wale sijui Allahu yaalam, anajua Mwenyezi Mungu, lakini na nyinyi mtawafuata huko tena. Nataka walioanza kutoa kauli mniletee majina, kwa sababu hata likipasuka kwa ajali kwanza nitamkamata yeye.
Sema kweli, sema kweli. Ribuka, ribuka, ribuka.
Mimi yenu siyataki nyie, mnalotaka kwangu mimi nini? Basi uhasidi tu.
Acha kutumaliza we.
Nawaambia wanajongowe, serikali haitishwi, serikali haiogopi,
Kweli.
serikali haijaribiwi. Nakwambia kabisa, nilisema Mkwajuni pale, mimi ni mkuu wa mkoa, niko tayari nikae na nyie kama mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini mkitaka nikae kama meja wa jeshi nitakaa vile vile kama meja wa jeshi. Jingine navyosikia pia nataka kuanza kugomeana, kuuziana vyakula. Ninachosema mkuu wa wilaya, ikiwa CCM anagoma kumuuzia CUF, na kama CUF anagoma kumuuzia CCM, funga duka, hakuna leseni.
Serikali yo, serikali yo.
Utamwambia mwenyekiti wa halmashauri hakuna ruhusa kutoa leseni, na akifungua duka tunamweka ndani.
Serikali yo.
Jingine nimeambiwa ni mara ya kwanza, nitakuja sana hapa.
Karibu.
Kwanza na ziara ya tawi kwa tawi.
Ndio.
Si mnaona mmevaa nguo ya kijani, mjumbe kamati ya siasa.
Ndio.
Kwa hivyo tawi kwa tawi nitakuja. Lakini hata hivyo tarehe 1 mwezi huu tunafanya mkutano mkubwa Tumbatu kubwa. Wote nyie, wote nyie, wote nyie na viongozi wote wa mkoa tutamiminika hapo siku hiyo.
Ndio.
Lakini na jingine, mheshimiwa ila mheshimiwa mwakilishi mheshimiwa mbunge bado hainifurahishi. Unaona si watu wamevaa nguo shati jeupe, kanga nyeupe. Hebu zitafuteni kanga za kijani, wale wote wavae kanga za kijani na wote wavae fulana za kijani, kijani na njano. Ndio CCM bwana. Unaona? Mimi nilikuja hapa nimevaa shati jekundu nikajiona hizibu. Nikamwambia, nikasema bwana, kwa sababu mheshimiwa mwakilishi kanighilibu, mimi nilidhania atakuja na suti, na mimi nikavaa shati langu jekundu, kuja na muona kavaa kijani, kama leo umenipata. Lakini kamuita mwenyeji bwana, kanipe shati la kijani. Mimi si hizibu, siwezi kawa hivi hivi.
Baada hayo maagizo yangu yazingatiwe. Nataka kwanza niletewe hao waliosema watapasua bomba. Kwanza walete. Likipasuka kwa ajali na wakamata wote naweka ndani.
Leo mimi unajisumbua, vishindo vingi, vishindo vingi, nisikutenda mana. Wewe hukuwa wala hutokuwa. Ya nini, ya nini kujipaka shombo?
Tunawashangaa. Mnasema CCM makafiri. Huyo bosi wenu mnamjua keshamaliza mizimu yote ya Unguja hii. Anataka urais. Ndio Uislamu huo. Kwenda mizimu yote, ndijari momote bote, na sijui kama Tumbatu hajafika mwana wa mwana. Muislamu huyo, Muislamu huyo. Dr. Shein, Amani Karume, Mzee Ali Hassan hawakwenda kwenye mizimu kutafuta urais. Katafuta urais kwa wananchi. Lakini pia watu wa Tumbatu, nyie mtu anakuja hapa, eh? Mtu mzima ana umri wa nani? Hana mke, hana mtoto. Huyo mzima huyo, hebu jiulizeni kwanza. Kuna umri mtoto wa Kiislamu ukifika lazima wazee wawe na mashaka.
Naam.
Mimi nilipofika miaka 25 tu, kwa sababu jeshini nikaweka kawia, nikaanza kuulizwa, we mtoto wetu vipi? Wakawa na wasiwasi na mimi, nikaona ni watu wa hofu. Nikakichukua chuma cha chole na sikukawia mwaka tayari chuma hicho. Sasa mwenzetu yule vipi? Nyi watu wazima bwana, mna watoto, anakuja kuhutubia ni mtu hata hana mke, yumo tu binadamu.
Zeru zeru.
Tena nakwambieni watu wa Tumbatu, yule mtu kakutukaneni kwa sababu amekwambieni kwamba Mheshimiwa Haji Omar Kheri amejenga nyumba sio kasra sio nini. Tafsiri yake kwamba Tumbatu hakuwezi kuja kwa nyumba nzuri.
Vitaendelea, vitaendelea
Ndio tafsiri yake, amekutukaneni nyie.
mpaka Ikulu itajengwa Tumbatu.
Tumbatu ya mwaka 61 ambayo mimi nimekuja kupiga kampeni si ya leo. Leo ndo kutukaneni. Oh, manake Mzee Ali Hassan Mwinyi aliwaambia ndugu zangu wa Pemba kule, nyie mnajenga Dar es Salaam tu, Dar es Salaam tu, nendeni mkajenge kwenu. Sasa huyu kaja kujenga kwao.
Naam.
Anasema kwa kutukaneni la. Nyie mnakuja anakuja mtu kutukaneni hapa ndio kama humjui kama mwanamume au mwanamke na nyinyi mnakubali. Baada hayo machache, Mheshimiwa Mwakilishi, huu si uwanja wangu. Kwa hivyo naona nikuombe uje kuzungumza na wananchi. Tafadhali.
CCM oye! Jongowe oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Mbili za tosha, mbili za tosha, mbili za tosha. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kaskazini A, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tumbatu, ndugu katibu wa mkoa wa wilaya, mwenyekiti wa wazazi wa wilaya, katibu mwenezi wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la CCM Tumbatu Jongowe, CCM oye! Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha asubuhi hii inayoingia mchana kuvuta pumzi nzuri na kufika hapa kuja kuzungumza mambo yetu yanayohusu Chama cha Mapinduzi na yanayohusu jamii ya Watumbatu kwa jumla. CCM oye! Niwashukuru na niwapongeze wote ambao wamekuja kwenye mkutano wetu na kuja kusikiliza ukweli na sio kuja kusikiliza pumba na maneno ya jazba na kashfa ambayo hayawezi yakawatusaidia Watumbatu leo. Maneno yale yaliyozungumzwa hapa Jongowe juzi na yale yaliyozungumzwa kule uwanja wa Kombani juzi wa juzi, ambayo hayo ya uwanja wa Kombani tutapata nafasi ya kwenda kuyatolea ufafanuzi siku ya tarehe mosi kule Tumbatu katika shehia ya Uvivini na shehia ya Gomani. Na leo nitachukua nafasi hii si kwa kumtukana mtu, maana Waislamu na wasiokuwa Waislamu hawapaswi kupeana majina ambayo hata Mwenyezi Mungu hayapendi. Sasa mimi sitachukua nafasi hiyo, nitachukua nafasi ya kuelezea ukweli, lakini itakapofika kutia vionjo nitatia vionjo. CCM oye! Kwanza niwapongeze pia vijana wetu ambao walikuja, Ali Changwali ambaye alikuja kutusomea Qur'an.
Wanamjua.
Kila jambo lolote lile katika dunia hii linapaswa kufanyika na kuanza kwa kukitaja kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, yani ni Qur'an. Nimshukuru na niwapongeze wazazi wake ambao wamempa malezi mema ya kuja kufanya jambo jema la kuisoma Qur'ani katika shughuli yetu hii ya leo. CCM oye! Amesoma Qur'ani vizuri, ametulia na ni mahiri katika hilo.
Waambie, waambie.
CCM oye! Lakini pia nimpongeze kijana wetu mwingine wa kike, mtoto wetu Tum Juma Sharif kwa kuja kutughania utenzi mwanana ambao umejaa vina vyenye mantiki ya mkutano wa leo. CCM oye! Najua wengine wamefurahi kwa sababu nimemtaja mantiki kwa jina jingine, ndio maana wamefurahi. Lakini mantiki ni ile madhumuni ya huu mkutano wenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu mantiki nilipomtaja, lakini sikutaja jina lake, nimetaja mantiki kwa madhumuni ya kilichokusudiwa katika mkutano. Ndio maana vijana wengine huku wamefurahi. CCM oye! Mantiki oye! Waheshimiwa wananchi, baada ya kusema hayo, risala imetufunza yako mambo, imetupongeza, Yapo mambo tumeyataka tuweze kuyafanyia kazi vizuri, na mimi nataka niwaahidi kwamba yale ambayo yametutaka tuyaandae, basi tutakaa katika taratibu zetu tuweze kuyapanga na kuyaandaa vizuri. CCM haifanyi mambo kwa pupa, hufanya mambo kwa murwa. CCM oye!
Na kwa vitendo.
Na kwa vitendo. Hatuji na hadithi kama alizokuja nazo ndugu yangu. Ndugu yangu alokuja juzi hapa.
Pemba wapi huyo?
Jusa niachieni siku ya mkutano wa Kichangani. Leo nataka